I wish to pass a message of condolences to the 5 people who were killed last night in Isiolo, because there are 4 families that they were torched to death, and one other person who was torched to death in Isiolo County. Madam Speaker, I talked about insecurity in Isiolo the last time we had impeachment of the governor. Today, there are 2 speakers fighting in the assembly of Isiolo. Where is the law? Where is the country? And I urge IG, you need to do something about insecurity in Isiolo. And I have discussed with CS Interior and PS Interior as far as County Commissioner Isiolo is concerned. That County Commissioner has stayed there for 8 years. And there's so much insecurity. He is doing nothing. He must be removed. If the government does not remove him, then the will of the people will apply. I thank you.
Ni matamshi ya Seneta Dullo ambayo yameibua hisia mseto miongoni mwa wakazi na viongozi wa kaunti ya Isiolo, haswa kuhusu vifo vya watu sita huko Kachewa, kaunti ya Isiolo. Chifu wa Central Bwana Dida anaeleza ni nini haswa kilisababisha mzozo hadi kupelekea kifo cha sita hao.
Kwa majina anaitwa Senior Chief Abdi Dida, Chief wa Central Location, Central Division of Isiolo Sub County. Siku ya leo tumepata msiba ambayo hatukutarajia. Kuna jamii, habari kamili tulipata jana usiku. Kuna msichana ambaye anaitwa Halima Wari Moi alichomewa nyumba, mama na watoto wake wanne wakafa papo hapo jana usiku. Habari tumepata kwamba aliyefanya hilo jambo pia raia ambaye wako na hamaki wameweza kumweka chini, pia ameuawa. Mapenzi ya nyumbani ni kama ni kimapenzi tu, siwezi nikafafanua zaidi, sina uhakika, lakini ile habari nimepata ni.
Lakini Seneta Dullo ana maoni tofauti kuhusiana na haya.
I wish to pass a message of condolences to the 5 people who were killed last night in Isiolo, because there are 4 families that they were torched to death, and one other person who was torched to death in Isiolo County. Madam Speaker, I talked about insecurity in Isiolo the last time we had impeachment of the governor. Today, there are 2 speakers fighting in the assembly of Isiolo. Where is the law? Where is the country? And I urge IG, you need to do something about insecurity in Isiolo. And I have discussed with CS Interior and PS Interior as far as County Commissioner Isiolo is concerned. That County Commissioner has stayed there for 8 years. And there's so much insecurity. He is doing nothing. He must be removed. If the government does not remove him, then the will of the people will apply. I thank you.
Gavana wa Isiolo Mheshimiwa Abdi Guyo hata hivyo amewaomba wanasiasa kutoingiza siasa kwa kila maswala, haswa yanayohusu maswala ya kiusalama.
Pia ningependa kuongelea mambo mbili ambayo ilifanyika juzi hapo, iko mahali hapo Bula Pesa. Mama na watoto wake walifanya nini? Waliweza kuchomwa. That is a very unfortunate incident ambayo imefanyika. But tungependa kuambia wanasiasa wawache kuweka siasa kwa kila nini? Kwa kila kitu, kwa sababu kulingana na ile uchunguzi inaitwa preliminary investigation inaonyesha hiyo ilikuwa ni mambo ya nini? Ya kimapenzi. Mambo ya nini? Ya boma. So mambo ya boma ukienda kusema ni siasa, hiyo ni mzuri kweli? Mimi ningependa kuomba viongozi wetu tushirikiane na maofisa ya serikali kuhakikisha watu wetu wanapata nini? Huduma. Diligent public servant who cannot defend themselves on the floor of the house. Hiyo ina demoralize nini wafanyakazi wa serikali? Wewe ukienda kwa bunge utaje jina ya mfanyakazi wa serikali ambaye kazi yake tu ni kufanyia wananchi kazi, hakuna makosa mengine amefanya na hawezi kujitetea kwa hiyo forum. Jamani, hiyo ni jambo mzuri? Huyu county commissioner yetu anaitwa Omoding, iko makosa amefanya?
Hakuna, anafanya kazi.
Si nyinyi mnamjua? Anafanya kazi mzuri ama kazi mbaya?
Kazi nzuri.
Mnataka wanasiasa wampige?
Hapana.
Tunataka kuambia Cabinet Secretary for Interior na Principal Secretary for Interior. Hatutaki wanasiasa wanaingilia kazi ya usalama. Kazi ya usalama iwachiwe walinda nini? Usalama. Sisi wanasiasa tufanye kazi ya maendeleo na kupiga nini? Siasa. Tunaelewana?